Jina naitwa Deogratias Ezekiel, ni mkazi wa mazingira haya Mwalitani. Anazungumzia kero kuhusiana na mazingira ambayo yanatuzunguka. Labda tukisema kero sana, labda ni kulingana na mazingira ambayo labda vyuma, labda machupa haya, manini, vioo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kimsingi kabisa labda kujaribu kuzungumza nao na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaweka vizuri vile vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa sababu mwisho wa siku na wao wanatafuta kazi, wanafanya kazi, wanajitafutia kipato, lakini kimsingi kabisa kujaribu kuweka vizuri mazingira yao na vioo kuzuia kuanguka kama hivyo, unaweza kukata watu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona kimsingi kabisa ni kuzungumza na wahusika na kuhakikisha mazingira yanakuwa vizuri, basi mwisho wa siku mambo yote yanakuwa mazuri kwa upande wa kwao na wale watu mazingira ambayo yamewazunguka.
Naitwa Rehema Kileo, nafanya biashara ya spare Tandale. Siku moja moja changamoto zipo. Naweza mteja akanunua kitu hapa, wewe hapo ukarelax ukajua umemaliza tayari. Lakini mwisho wa siku inakaa kukaribia siku 2 au siku 3 mtu anakurudishia, anakuambia huu mzigo haufanani au sio huu nilikosea. Kwa hiyo hela tushakula, ndio changamoto inapokujaga hapo. Napambana. Zaidi ya hapo hamna changamoto zingine. Kila mwisho wa mwezi kuna gari inapita hapa ya takataka. Kwa hiyo tuna gari yetu maalum kwa ajili ya hizi spare, matakataka kama spare. Kwa hiyo wanapita kila mwisho wa mwezi, kila mtu shilingi 3,000. Ndio maisha yanaenda kwa hivyo, kunakuwa safi sehemu zote tu.
Hizi ni maduka. Haya ni maduka ambayo tunauza spare used. Umeona? Yaani kwamba kuna gari zile ambazo za ajali ambazo zinatokea bima, tunachukua bima. Kuna mtu mwingine anakuja na gari yake. Umeona kama hizo unaona Prado, kuna mtu kachoka hataki tena kulitumia. Kwa hiyo tunanunua, tunaandikisha naye mikataba. Umeona? Ndio kama unavyoona leseni ipo, kwa maana ni biashara.
Langu naitwa Sudi Yusuf Makamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mwalitani, hii kata Tandale, wilaya ya Kinondoni. Naam, tunao ugeni mkubwa kwenye mtaa wetu, hususan wafanyabiashara wa magari, wanaita magari chakavu. Wafanyabiashara hawa si wenyeji wa mtaa huu, wengi wao wanatoka mitaa mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Wanakuja kwa vile wameona kwamba ni sehemu nzuri kwa wao kimazingira ya kufanya biashara zao za uuzaji wa magari chakavu. Na ni kweli upande fulani kuna uzuri wa kuwa na biashara hii ndani ya mtaa wetu, na upande fulani inaleta usumbufu kidogo kutokana na mazingira. Wengi wafanya biashara wa gari chakavu hutumia mabodi ya magari yao kama kielelezo kwa wateja wao, kitu ambacho mabodi yale yanapokaa kando kando ya barabara huonekana kama magereji au magari machakavu yameni, yanaleta mazingira ambayo kwa kweli sura yake sio nzuri. Hatua ambazo nilizichukua baada ya kuona kero imezidi ni kuchukua hatua kulinganisha na taratibu za kiserikali. Mimi ni mtaa, ibidi hizi taarifa nizifikishe kwa afisa mtendaji kata. Bahati mbaya kipindi kabla ya uchaguzi huu wa 2020 tulikuwa diwani tulikuwa naye kwa kweli kidogo kidogo kama alijitoa baada ya kuona labda pengine kisiasa, siwezi kueleza zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba nikapeleka taarifa kwa afisa mtendaji wa kata. Afisa mtendaji alikuwa anaonekana kwenye mazingira, na hata manispaa yenyewe ya Kinondoni walikuwa wanatuma mpaka maaskari wao hapa, na hata meya aliwashawahi kufika na akakutana na wafanyabiashara. Sasa mimi kama mwenyekiti, pamoja kwamba ni rais wa eneo hili, lakini na mimi nina ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hizi taarifa nimezifikisha kunako husika na wao wanazifanyia kazi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wote wa eneo hili la Mwalitani ambao mimi ndio mwenyekiti wa serikali, tutii sheria. Tutii sheria maana yake ni nini? Tushazungumza mbele ya mheshimiwa meya, tushazungumza mbele ya mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa kwamba bodi zinapoletwa fanyeni biashara kwa mujibu wa taratibu za nchi inavyotaka, lakini haya mabodi yapewe siku maalum. Mnaleta bodi lenu, changua changua changua, weka spare zako kwenye duka, ondoa ile bodi katika barabara, kwa sababu barabara ni mamlaka nyingine, barabara ni mamlaka, ina mamlaka mengine. Sasa haiwezekani mtaa kukaa ovyo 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 ovyo. Kila mtaa una utaratibu wake kiusafi. Kwa kweli kwenye mtaa wangu hilo ndio changamoto sana kama kiongozi wa mtaa, mazingira kuwa mabovu kutokana na mabodi yao wanayoweka kwenye mabarabara.